Hoja yangu yasikuzwe katika lengo la matusi. Hii ni kuharibu sana, sio sawa hata kidogo, na inatengenezwa stori kubwa ya kukumbusha alifanya hiki nini, iliwahi kufanya shekhe. Msifike mahali ambapo hata wale maana unajua kwa kila wakati unamzungumza mtu huyo huyo tu huyo huyo, watu wanaweza kwani kafanya nini? Mimi sijawahi kutembea na mke wa mtu, ndugu zangu. Nawaambia wallahi sijawahi, wallahi sijawahi. Labda kama sijajua kama alikuwa mke wa mtu, sijawahi. You never know, ya Mungu bwana, hujui binadamu unatembea tembea huko na watu wengine wa siri, lakini sijawahi. Sasa wapi tumekuana? Unajua mimi nilikuana na Kitenge. Tuna sababu, kwa sababu mimi na huyu ni ndugu, tunakutana huku tunakutana huku. Kwa hiyo ni rahisi kuna wakati wewe mimi hatuna connection hata ya kukutana anywhere. Hatuja hata kukutana, tunagombania nini? Yaani tunagombana mimi na Kitenge, mimi tunakutana. Mimi na Shafi tunakutana. Mimi si na kina Edo tunakaa usiku. Hawa ni rahisi kukwana nao. Mtakuwa mnadaiana, mtakuwa mmechukuliana, mtakuwa mnafanyana hiki, mtakuwa mmeoneana kawivu kidogo, kwa nini Kitenge kaenda Uingereza mimi sikwenda mwaka mzima? Ni rahisi. Lakini mimi na wewe hatuna hata tone la connection. Unaniguku ya nini shekhe? Ya nini? Maana kuna watu wanasema nyinyi mna bifu lenu. Sina, simjui bifu kwa sababu unakuwa na bifu mtu ujua ni naye. Wallahi alazim, wallahi alazim. Hakuna mahali tumwe hata kukutana, tukikutana studio, huyu bwana kanita nimeenda EFA. Sasa tunagombania nini? Mpaka unasema hivi. Mimi kwa mfano leo nikienda mahakamani akathibitishe mimi nilitukana, anao ushahidi. Lakini mimi nikafikiria, mimi sijawahi kumshtaki mtu duniani. Sijawahi katika maisha yangu, sijawahi kwenda polisi wala mahakamani kushtaki eti mimi nashtaki nimepigwa au nimedhulumiwa au nimetukanwa. Siwezi. Sio hulka. Kwanza sina muda mimi wa kwenda kukimbizana sasa hivi na mahakamani asubuhi saa 2, nitakuwa sina muda. Kwa hiyo nimeamua tu basi watu sameheane, hawa watu bwana hawataisha. Duniani hawa hawataisha. Wataendelea tu kuwepo, wataendelea tu. Kwa niwaambie ndugu zangu, kwa namna yoyote ile nilikosea kujibizana rais wa mpira na naomba radhi. Na jana nilimwambia rais maneno ambayo kuna kakaangu hupenda kuyatumia, na haya ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema aliulizwa na masahaba wake, nani mtu jasiri duniani? Ni nani mtu jasiri duniani? Mtume akajibu, mtu jasiri ni yule aliyekosea alafu akamfuata aliyemkosea na kumwambia samahani au kumwomba msamaha. Akaulizwa tena, ni nani mtu jasiri zaidi? Maana huwa kwanza ni mtu jasiri. Ni nani mtu jasiri zaidi? Akasema mtu jasiri zaidi ni yule aliyekosewa na akafuatwa na aliyemkosea akamwomba msamaha, na anayo mamlaka au uwezo wa kumwadhibu, lakini akaamua kumsamehe. Ndio maneno niliyokomea kwa Mheshimiwa Rais wa TFF. Wengi kusema samahani kwao ni ushamba, hasa dunia yetu ya vijana hii. Lakini kwa mila na desturi za kwetu kusema samahani ni ungwana. Haijalishi wewe ulikuwa provoke kiasi gani, as long as yule ni mkubwa wako, yani huna namna.